Tunategemea mkandarasi atatekeleza mradi kwa gharama ya shilingi bilioni 3.4 kwa vijiji vyote vitatu. Lakini kuanzia kwa kijiji cha Kipaya tuna mradi wenye jumla ya shilingi bilioni 1.9. Lipokela tuna mradi wa maji wenye shilingi milioni 734, lakini na hapa tulipo Kizuka tuna mradi wa gharama ya shilingi milioni 730. Kwa ujumla wake tunakuwa na mkataba wenye gharama ya shilingi bilioni 3.4. Baada ya kukamilisha kwa mkataba huu tunategemea wananchi 12,000 watapata huduma ya maji safi na salama. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa hizi hela kwa ajili ya wananchi wa vijiji vitatu vya Lipaya, Kizuka pamoja na Lipokela. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama kwa kuweza kutupigania kupata hizi fedha kwa ajili ya kutekeleza hii miradi.
Kwanza kabisa inabidi watunze miundombinu, kwa sababu miundombinu ambayo italetwa mahali hapa inabidi itunzwe ili iweze kuwahudumia wananchi katika vijiji husika. Pia watunze vyanzo vya maji. Kwa miradi hii yote ambayo tumeithibitisha leo mitatu, yote mkandarasi amejikomiti kwamba ataihudumu kwa muda wa miezi 8. Kwa hiyo nitoe rai kwa mkandarasi amalize mradi kwa wakati.
Mkataba unasema miezi 8, lakini kadiri ya hamasa iliyokuwepo kwa wananchi hawa watashiriki kazi zote. Ningependa sana huyu mkandarasi akamilishe hata kwa miezi 3 4, ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ukisha kuwa na maji ndio kila kitu, kwa sababu maji ni uhai. Kiuchumi tutakuwa tumesonga mbele sana, kwa sababu kwanza itapunguza gharama ya matumizi ya maji kama ilivyo kwa sasa hivi.
Kwa kweli tumeupokea mradi wa maji kwa furaha kubwa na shangwe kubwa kutokana na shida ambazo tulizokumbana nazo kwa muda mrefu. Kwa kweli maji tunayotumia sasa hivi sio maji salama. Ni maji mazuri lakini sio salama. Maji ambayo pengine inawezekana pengine unaweza kutumia maji mimi pamoja na nani tuseme na mifugo. Mfugo unapita hapa maji unachafuka, unaenda kuchota maji. Visima ambavyo tulivyopo sasa hivi hapo ni vya kubahatisha, vingine vya kuchimba, kama nchi kavu unachimba basi unavuta maji, inawezekana siku nyingine ukavuta na nyoka humo humo, ukavuta na chura. Kwa hivi bado na usalama wa maji nao sio mazuri.
Kimasomo wanafunzi wetu wanachota maji machafu ambayo yalikuwa yanaletea madhara UTI nyingi, maradhi ni mengi. Kwa sasa tunashukuru watakuwa na faulu vizuri, muda mwingi watakuwa na darasani kwa ajili ya kusoma baada ya kwenda kutafuta maji.
Na haya maji tunasema kwamba sisi yakishatufikia baada ya muda mfupi tutapata manufaa mengi sana. Kwanza tulikuwa tunapata tabu jinsi ya maji haya ya kupamba kutokana na afya, kwanza hatupo vizuri. Kwa hiyo tukawa tunalalamika sana, lakini kwa kupitia mradi huu wa maji tunamshukuru sana Mungu, na hata ajira zitakuwepo nyingi, maana yake maji yakishakamilika ajira watu watapata nyingi.